Liko tatizo ambalo huwa inatukumba mara kwa mara, hasa mwaka wa fedha unakaribia kuisha. Mfano, mwezi huu ni Juni, lakini pesa inaweza ikatumwa leo ikafika Agosti. Sasa tungependa kujua huo muda ambao huyu mlipaji mkuu nasema anapewa muda, anapewa muda gani? Naweza mkasema ni muda gani ambao anatakiwa apewe. Hii angalau itasaidia. Lakini mimi nitoe tu ushauri. Tumepitisha bajeti yetu jana ya trilioni 33. Nilikuwa nawasihi sana wenzangu, sina tatizo kwanza na sheria ya fedha sababu imeandaliwa vizuri na wataalamu. Mimi niombe kwenu, TRA ni kama moyo wa binadamu. Moyo wa binadamu usipofanya kazi vizuri, baadhi ya eneo au mwili mzima unaweza ukaparalyze. Tunawategemea sana, lakini BOT tunawategemea sana. Hatuwezi kupata hizi bilioni trilioni 33 endapo wafanyakazi wa TRA sio wazalendo, sio waaminifu. Ili tufikie huko kwenye trilioni 33, lazima mioyo yenu iwe ya uzalendo hasa. Huwa naona wafanyakazi wa BOT wao wanavaa mashati meupe, shati jeupe likiwa na doa hutalivaa tena kwa sababu limeshachafuka. Niwaombe wafanyakazi wa TRA na BOT, hasa TRA, vaeni mashati meupe, mwe wasafi, na usafi huo uonekane ndani ya mioyo yenu, sio juu juu tu. Usafi uonekane ndani ya mioyo yenu. Mnayo dhamana kubwa. Ndio maana nimesema TRA ni kama moyo kwa mwili wa binadamu. Damu isiposambaa vizuri, msiposukuma vizuri, msipokusanya vizuri pesa, ina maana nchi yetu haya yote tuliyopitisha itakuwa ni kazi bure. Nawaomba sana TRA. Lakini niombe TRA, Mheshimiwa Waziri, pesa nyingi, makusanyo mengi, iwe ni wilayani, iwe ni mikoani, pesa nyingi zinapotea kwa sababu ya wafanyakazi wetu, baadhi, sio wote, wafanyakazi wote, sio wote wa TRA. Na hata kwenye kikao cha wafanyabiashara na Mheshimiwa Rais, sote tulisikia, tuliona malalamiko mengi yalikuwa ni TRA. Sasa tukijiuliza kwa nini tunashindwa kufikia malengo, lakini tukijiuliza kwa nini eneo lingine linavuka malengo, lazima tujiulize. Lakini inawezekana tatizo ni wafanyakazi wa TRA. Bado nasisitiza, bila TRA kusimamia vizuri makusanyo na mapato ya serikali, hizi trilioni 33 ambazo tutazifanyia kazi kwenye shughuli za maendeleo recurrent na OC, bila kuzisimamia vizuri, tusishangae tutakapokuja mwakani tukiulizana makusanyo yamefikia asilimia ngapi? Asilimia 45, 60, 70, lakini nafikiri tunao uwezo.